Nachosema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wote leo tuko hai, tuko vizuri. Kweli tumetoka kwenye kibarua kizito, lakini tumekimaliza, tumepumzika kidogo. Nachosema kwamba hii programu ni nzuri ambaye inaibua vipaji ambavyo vimejificha chini, kwa sababu inakuwa tuseme Semunyu ni kama ni mzazi wa mabondia ambao wanachipukia na wakubwa vile vile. Kwa hiyo hii programu ni nzuri kwa sababu kuna wengine huwa wanakosa nafasi ya kucheza kwa sababu fight zinakuwa labda ni fight ni kubwa. Kwa hiyo sometimes kama hivi inakuwa fight inakuwa ambazo za champion wa kitaa inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu kila mabondia tunakuwa tunajua kwamba mabondia wana vipaji wangapi au mabondia wana vipaji wako wengi, wengine wanakuwa wamejificha, hawajulikani, wanakosa nafasi za kucheza, lakini inaipa fursa kwa mabondia wa kila aina kucheza, kuja kuonyesha vipaji vyao na kuonekana na kujulikana kama hivi. Kwa hiyo inakuwa ni nzuri sana. Ninapenda kumshukuru promoter Semunyu kwamba anaibua wengi kweli ambao wa chini. Kuna kina Osama kutoka Mtwara, kuna kina Mandonga nao walikuwa hawajulikani, lakini promoter Semunyu kawaibua, sasa hivi wamepata kujulikana na pia wamekuwa mabondia wakubwa na mabondia wengi sana. Hata sisi wenyewe tumetokea mbali. Kama nakumbuka mechi ya kwanza nilicheza na Jonas Segu pale Friends Corner, kipindi hicho nilikuwa sijui, lakini juzi kati Semunyu ambaye bwana, naona kabisa picha, kumbe Semunyu ndo aliandaa ile pambano. Kwa hiyo katuibua mbali na bado tunafika sasa hivi tumetokea mbali. Kwa hiyo huyu ni baba mlezi wa mabondia na bado anaendelea kuwa baba mlezi kwa mabondia wanaokuja kama hivyo champion wa kitaa. Tunashukuru Mungu kwa yote. Kilichobakia mabondia tujipange. Ngumi ni sio kwamba ngumi unaweza kukurupuka tu asubuhi kwa sababu mimi nataka niwe bondia. Inabidi ni kutrain na kumsikiza mwalimu wako na kuheshimu zile njia zote za boxing na kuheshimu walimu na kuheshimu watu waliokuzunguka. Hata kama mtoto mdogo anakuelekeza kama aliokaa, jaribu kumsikiliza, kwa sababu huwezi kuwa ushakuwa umejua, usione kama ushajua tayari utaje kuelekezwa na mtoto yoyote na mtoto sikuelekeze. Hapana. Ukisha hata inabidi mtoto mdogo ambaye anachipukia naye kuelekeza, msikilize. Yoyote atakusikiliza, atakuonyesha kitu kwa masuala ya ngumi, ukiwa mazoezini, ukiwa popote, jaribu kumsikiliza. Sisi tunaonekana tumejua, lakini mimi najua sijajua bado, kwa sababu bado nakuwa na mwalimu wangu, nazidi kumsikiliza kila siku na naamka asubuhi akili yangu naenda mazoezini. Kwa hiyo waliojua wote washastaafu, waliojua wote kama baba zetu akina Matumla hao ndio wanajua, kwa sababu wanajua ngumi na wamestaafu vizuri. Umeona? Kwa hiyo ninachosema kwamba tuendelee kushikana mikono, walio juu tuwashika, walio chini tuwapandishe, pata buti tuwapachika hivyo hivyo. Na promoter Semunyu endelea kuibua vipaji, bingwa wa kitaa. Asanteni sana, tuko pamoja.